Tukuzwe milele yote, maana wewe ndiwe mwamba. Ulishinda kifo na mauti, kaburi likashindwa kukushika, shetani akashindwa, ukasimama wewe kuwa Bwana, na mpaka leo umebakia kuwa Bwana, na milele yote utabakia kuwa Bwana. Wewe ni Bwana. Asante Bwana Yesu, kwa sababu kwa kusimama kwako umetupa ushindi. Ulitutangazia ushindi kabla ya kushinda sisi, na ni katika neno lako tunasimama katika ushindi. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Wacha uaminifu wako huo uendelee kukaa ndani yetu, tuendelee kuona uweza wako na mamlaka yako katika maisha yetu, nawe utabakia kuwa mwamba na hakuna mwamba mwingine isipokuwa wewe. Asante Yesu, asante kwa ajili ya saa hii nzuri ambaye Bwana unakwenda sasa kuachilia neno lako ambalo ni uponyaji wetu. Nakwenda kuachilia neno lako ambalo ni ukombozi wetu. Nakwenda kuachilia neno lako ambalo ni uzima wetu, ili Bwana tukapate kupokea na kuweza kuponyeka. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, ukatutendee kupitia neno lako, ukajifunue kupitia neno lako, ukajidhihirishe kupitia neno lako, na ukajithibitishe kupitia jina lako ambalo neno lako ni uzima wetu. Asante Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu, karibu usimame katika nafasi yako. Tunakuhitaji. Umekuwa pamoja nasi katika ibada hii ya kwanza. Hata tunapoingia katika neno, simama katika hatamu yako sasa, ukatufundishe. Kwa utukufu wako tujiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Napotiisha kila nafsi mahali hapa chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, tukawe wasikivu tunapofungua masikio ya rohoni, ili Bwana ukaseme nasi, ukatusikizishe yale yatokayo katika kibao cha moyo wako, nasi Baba tukapate kupokea na kutendea kazi kwa utukufu wako Baba. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi saa hii tunakwenda kuingia katika neno, ambapo mwendelezo wa semina yetu ya mbegu ya wokovu ambayo tunakwenda kuangalia. Jana tuliachia mahali ambapo tulikuwa tunatazama kuhusiana na mikono na moyo, kwa maana nani anayeweza sasa. Tuliona jinsi ya kupandia patakatifu juzi ile na jinsi ya kusimama kwenye mlima huo mtakatifu. Jana ndio tukawa tumeingia katika ile hatua ya mtu anayetakiwa kupanda huko, anatakiwa aweje? Anatakiwa awe vipi? Kwa hiyo tumeona kwamba tulianza kuliangalia hilo jana kwamba mtu anatakiwa awe na mikono misafi, ambaye somo letu tunalosoma ni lile lile la Zaburi 24, hatujahama bado hapo. Sasa hivi tuko kwenye mstari ule wa 4 ndio tunaoangalia. Tukaona ni jinsi gani ambavyo mtu anatakiwa mikono yake iwe misafi. Tukatoka hapo tukaja tukaangalia kuhusiana na moyo, ambapo ndio tuliachia hapo. Tukasema kwamba moyo hubeba hila, moyo huwa na makunyanzi. Sasa moyo wenye hila na moyo wenye makunyanzi haustahili kusimama mbele za Bwana. Yaani huwezi kujihudhurisha mbele za Bwana. Kuna, ngoja nipatafute hapo kwenye Zakaria sura ile ya 4. Mtumishi wa Mungu alikuwa mchafu, na alipojaribu kujihudhurisha mbele za Bwana, shetani akawa amesimama upande wa kulia, mkono wa kuume ambapo ni mkono wa Bwana, lakini shetani akawa amesimama hapo. Zakaria sura ya 3 Biblia inasema mstari wa kwanza kwamba kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Huyu alikuwa nani huyu? Alikuwa ni mtumishi wa madhabahu, sawa? Biblia inasema kwamba alionyeshwa kwamba amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Huyu Yoshua amesimama mbele ya Bwana, amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Zakaria ameonyeshwa kwamba huyu Yoshua amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Lakini anasema na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee, ewe shetani, naam Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyu akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Mstari wa 5 anasema, nikasema na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu. Nani ameweza kuelewa kitu gani kinazungumzwa hapa? Biblia inamtamka Yoshua alikuwa ni kuhani mkuu, na tunajua alikuwa ni kuhani. Lakini Biblia inasema kwamba alisimama mbele za malaika akiwa mchafu. Alafu ule mkono wa kulia ambao ni wa kuume, ambaye ndio mkono wa Bwana, shetani amesimama hapo. Maana yake kwamba shetani ameichukua nafasi. Kwa nini shetani ameichukua nafasi? Kwa sababu Yoshua alionekana mchafu. Sasa ndipo hapo sasa anaambiwa, ukienda mbele zangu vizuri kwa usafi, yani kwa maana ukiweza kujiweka katika hali ile ninayotaka mimi, utaweza kuihukumu nyumba yangu. Wewe ni kuhani mkuu, lakini umeshindwa kwa sababu mkono ambao Bwana anautumia ni wa kulia, mkono wa kuume. Kwa hiyo wakati Bwana ameondoka, ina maana nguvu, uweza, mamlaka viliondoka kwa Yoshua. Akawa amebaki hivyo. Malaika amesimama mbele yake, lakini hawezi kufanya kitu, kwa sababu malaika hawafanyi kitu mpaka wameruhusiwa na Bwana. Kwa hiyo kibali kikawa hakijatoka, Yoshua akasimama pale na hakuna kitu kinaendelea. Bwana akaingilia kati, ndiposa akaambiwa atengeneze, akae vizuri. Juzi tuliona Musa anaambiwa amwambie Haruni asipande madhabahuni kwake, asipande kwenye patakatifu pake jinsi anavyotaka yeye. Kuna masharti akapewa namna ya kupanda pale. Ndio tulikuwa tunaangalia namna ya kupanda. Sasa leo tunaona kwamba ni mtu wa namna gani anatakiwa kusimama hapo mbele za Bwana. Na ili niweze kusimama mbele za Bwana natakiwa niwe mtu wa namna gani? Sasa Yoshua alifikiri kwamba kwa sababu yeye ni kuhani Anaweza akasimama tu mbele za Bwana jinsi yoyote, lakini akafika mahali akajikuta kila kitu kimekoma, hakuna kitu kinaenda. Malaika yuko hapo, hakuna kitu kinafanyika. Unaweza ukawa unaona, lakini hakuna kitu kinafanyika. Ndiposa malaika akasema naye, na inaendelea. Baadaye akavuliwa yale mavazi, akatengenezwa, akawa sawa. Nisiendelee huko, lakini kitu ambacho nilichokuwa nataka kukiangalia ama tukiangalia hapo ni yule mtu anayestahili kusimama mbele za Bwana, kwamba sisi mara nyingi tuliokoka tumependa kuchukua kigezo cha utumishi, na mara nyingi tumefikiri kwamba mimi kuwa mtumishi wa Mungu basi ndio nina kibali. Si kweli. Neno ambalo tulilisoma juzi ya kwamba na tuutendee kazi wokovu wetu kwa kuogopa na kutetemeka, hiyo ndio namba moja, ndio inayotakiwa. Lakini tunapojihesabia haki ama ninapojihesabia haki kwa sababu fulani, alafu nikashindwa kuutendea kazi wokovu wangu, yani kujichunguza hivyo nikashindwa, ni shida. Siwezi kujihudhurisha mbele za Bwana na ukuhani wangu. Sasa inatufundisha nini sisi ambao ni kanisa la leo? Inatufundisha kuna wakati moyo unaweza, sio unaweza, mara nyingi moyo unanidanganya. Yaani moyo nilioubeba mimi unanidanganya mimi. Unajua, kabla sijakuwa mwongo, neno hili nilikuwa napenda sana kulisema, kabla mimi sijatoa neno la uongo, ndio maana mimi nakuwa makini sana. Ukija kuzungumza na mimi huwa umejipanga na maneno yako. Usifikiri unaweza ukaja leo ukasema hivi, kesho ukasema hivi. Kila neno nitakukumbusha. Mbona jana ulisema hivi na leo unasema hivi? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu unaweza ukawa umebeba ugonjwa wa kifo ndani yako. Moyo. Kwamba moyo umeubeba lakini unakuangamiza wewe ulioubeba. Na wewe hujui. Sasa ni kitu cha kuwa makini nacho. Kwa maana kwamba kabla sijatoka nje, yaani ule moyo kabla haujatoka nje yangu mimi niliyoubeba, ukaenda kumdanganya Amini, unakuwa umeshafanya kazi kubwa sana ya uharibifu ndani yangu. Kwa hiyo ndani yangu mimi tayari imeshazalisha ugonjwa wa kifo. Biblia inasema katika Yeremia sura 17 mstari wa 9. Tusome hapo. Yeremia sura 17 mstari wa 9 anasema, Yeremia sura 17 mstari wa 9, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani kama kuna kitu ambacho kimebeba uongo ndani yake ni moyo. Kwa sababu moyo unaweza ukakaa ukabeba sura ya kinyonga. Na wewe umeubeba humo ndani. Ukiingia hapa umekuwa rangi ya kijani. Ukitoka tu kwenye mlango huo umekuwa rangi ya brown. Ukiingia kwenye nyumba nyingine umekuwa rangi nyeusi. Huo moyo. Kuliko, yani hajasema tu kwamba huwa ni mdanganyifu. Amesema ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ndio pale nikasema kwamba mimi niliyeubeba moyo, ule moyo unaniangamiza mimi kwanza. Ukishaniangamiza ndio unatoka nje sasa kuendelea kuangamiza kule nje. Kwamba unaniangamizaje mimi? Unaniangamiza kwa maana kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho moyo hufanya, unanigeuza mimi kuwa yeye ambaye si.
Na huo ndio udanganyifu mkubwa ambayo moyo unakuwa umebeba. Unanigeuza mimi na kuwa yule ambaye si. Kwamba Mungu anaponitafuta kwenye asili yake sionekani, lakini kwenye asili ya kiulimwengu niko naishi. Kitu gani kimenifanya hivyo ama kimenitengenezea haya? Ni moyo. Si mnakumbuka ile siku ya kwanza niliwapa ule mfano, ule dada alienda akafanya plastic surgery. Moyo ulimdanganya, akatafutwa katika uhalisia hakuonekana. Malaika wakarudisha ripoti, naye anaenda kugongwa na gari akakufa. Moyo. Kwa hiyo moyo unaponigeuza mimi nikawa huyo ambao umenigeuza. Kwa hiyo sasa moyo pale unaruka, si umeshanigeuza mimi? Kwa hiyo unaondoka, sio kwamba unahama, hauna tena kitu chengine cha kufanya ndani yangu kwa sababu umeshanigeuza. Nilikuwa naangalia hivi, nitoe mfano ule ubao ungekuwa hapa nje. Kwa hiyo moyo una mimi nimesimama hapa, mimi ndio huyu Helena, nimesimama hapa, moyo wangu uko hapa. Kwa hiyo huu moyo sasa umefanya kazi yake, ukanigeuza mimi ni hapa naangalia mbele, mathalan nikanigeuza naangalia huku. Kwa hiyo sasa ninaposimama naangalia huku, hata sasa nitachoraje hapa mambo mengine na haya. Sasa ninaposimama nageuka kuangalia huku, moyo huu kwa sababu nilikuwa nimeangalia mbele, moyo ulikuwa umekaa eneo lake. Unapofanya kazi yake ya kunigeuza, ukishanigeuza, na huko hapa ndani unakuwa umemaliza kazi na mimi. Kwa hiyo kazi yake sasa inatoka sasa huku ndani, inaanza kuja kwa watu sasa huku nje, inakuja kwa watu nje, inatoka hapa sasa, inaanza kutoa ile sumu ambayo imezalisha huku ndani kwangu, ikanigeuza mimi sasa, siangalii tena huku, ninaangalia huku, kwamba mimi moyo unanigeuza mimi kama karakana yake. Si mnajua karakana ni nini? Workshop, store, mahali ambapo ni hifadhi ya mali zake ninapotaka kufanya kazi. Sasa inaanza kutoa sasa humu ndani, kwa sababu haiwezi kutenda kazi wakati mimi nimesimama hapa, kwa sababu niko sawa katika uhalisia kama nilivyosema pale mwanzo. Kwa hiyo ili iweze sasa kufanya yale anayotaka kufanya, lazima inigeuze mimi kwanza. Nikasema kwamba lazima ukudanganye wewe kwanza. Kwa hiyo inaniondoa hapo, inaanza kurusha, inatoa vitu hapa, inaanza kuingiza kwa hapa. Inaanza kuingiza kwa hapa. Na hawa nao wanaanza kubadilika na kugeuka. Kwa nini? Kwa sababu wameusikiliza moyo ama wamesikiliza vitu vichafu ambavyo vimetoka kwao. Sasa ili ule moyo sasa uweze kutenda kazi, mimi si ni karakana yake. Nikishakuwa karakana yake, itatumia mdomo wangu, utatumia mikono yangu, itatumia miguu yangu, itatumia macho yangu, itatumia masikio yangu. Vitu vyote hivi itatumia yenyewe. Moyo sasa ndio kama vile kiongozi. Huyu ndio sasa kiongozi. Sasa inatumia hivi vitu vingine kupeleka vitu huko. Itatumia miguu kwa jinsi gani? Nitawaza, nitafikiri, nitaona natakiwa kwenda mahali fulani, lakini kitu kingine imenipeleka moyo, kwa sababu moyo sasa hiyo una agenda, unataka kwenda kutekeleza agenda yake. Kwa hiyo itatumia miguu yangu. Ama inataka kushika kitu cha dhuluma ama nini, tutaiona iko huko pia mbele, itatumia mikono yangu. Lakini wazo linaanzia ndani kwenye moyo kwanza. Inataka kurusha makombora ya maneno, itatumia mdomo wangu. Inataka kupokea kitu ili kije kikatende kazi baadaye, itatumia masikio.
Yangu. Sasa ina vingine itaanza itanitumia mimi. Kwa hiyo kwanza kabisa kwanza imesababisha uharibifu kwangu, ndipo iweze kunitumia. Kwa sababu haiwezi kunitumia wakati mimi nimesimama katika uhalisia huu. Huyu ndio Hellen aliye perfect kabla uharibifu haujafanyika. Kwa hiyo ukishafanyika tu mimi nageuka. Kwa hiyo naanza kuelekea kule mahali moyo unataka kwenda. Mawazo yangu yanaanza kuwa mabaya. Nitajikuta tu maneno, miguu yangu inataka kwenda, makalio nataka kwenda kukaa na watu wasioeleweka, watu wenye maneno, midomo michafu. Biblia inasema katika Zaburi 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka nafikiri ni wa 6 ama wa 5, ikisema kwamba tusikae kwenye baraza la mizaha, lakini moyo unataka kwenda. Kwa hiyo lazima utaenda, miguu lazima itaenda, na ikifika pale moyo unataka kubaki hapo, makalio yatatumika, nitakaa na nitajisikia sina shida ya kukaa pale, kwa sababu tayari moyo ulishafanya kazi yake. Sio kama kuna mtu ananielewa nasema nini hapa. Kwa hiyo moyo unakuwa umehusika kwa 100% kunigeuza mimi na kunifanya mimi ambaye siye yule ambaye nilitakiwa kuwa. Sasa Mungu anaponitafuta sasa, ndio kama yule aliyefanya plastic surgery, malaika hawamuoni, wako kwenye geti wamesimama, lakini jamaa akishatoka, kwa sababu sasa sio yeye. Kwa hiyo sasa mimi ninapotafutwa sasa na Roho wa Mungu ananitafuta, sionekani, kwa sababu sura anayoijua yeye ni hii. Sasa wakati huo nimebeba haya, mikono yangu michafu, midomo yangu michafu, macho yangu machafu, masikio yangu machafu, yaani kila kitu kimebeba, kila kitu kimebeba. Kwa hiyo sasa nikitafutwa sionekani, kwa sababu sasa nimekuwa wakala ama karakana wa moyo. Ndio maana Biblia inasema kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Yaani ukitaka kutafuta ni kitu gani ambacho ni muongo kuliko vyote huku duniani, ni moyo. Sasa nimejaribu kukupa kwa sehemu ndogo tu ili uweze kuelewa kwa jinsi gani moyo huu uliandikwa hapa kwamba ni mwongo, ni mdanganyifu, kwa sababu unafanya kazi kwa jinsi ambavyo sio rahisi wewe ukaweza kuelewa kwamba mimi hapa nimekamatwa. Alafu wakati mwingine mtu anakuwa ameshakamatika hapo. Sasa hii ni upande mmoja tu nimetolea, lakini kuna ni njia nyingi sana ambayo moyo ukikamatwa inafanyika. Hii nimetoa tu kwa njia labda ya watu wengine, lakini uharibifu ukishafanyika ndani yako ukageuzwa, ukaangalia hivi, Roho Mungu yuko hapa. Sasa tuwaondoe hawa watu hapa, tunamweka shetani sasa, tunamweka shetani ndio yuko hapa. Hapa yuko Roho Mtakatifu. Akishanibadilisha mimi hapa, moyo huo sasa, kila kitu ambacho kinatokana na huyu Roho Mtakatifu nitakiona tofauti. Hata kama mwanzoni nilikuwa naona kwamba kiko sawa, nitaanza kukiona kwamba hakiko sawa tena. Utakuja utagundua kwamba kitu ambacho ulikuwa unakubaliana nacho kuhusiana na Mungu, unafika mahali unaona kama vile unaanza kukiwekea mashaka. Usimtafute mchawi. Mchawi ni moyo wako umekudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vilikuwa vinaenda vizuri, Mungu unamheshimu vizuri, unaona kila ukikaa unaona kwamba unaweza ukakaa masaa. Kwa mfano unasema masaa unasikiliza neno na unasikia kabisa linaingia, yaani unasikia kama vile maji yanaingia, unasikia unataka tu kuendelea kupokea kupokea. Alafu ghafla unakuja unasikia tena ile kiu, shauku, hamu haipo tena. Unaanza kusikia tu kama siamalize. Unaona kama nusu saa pia ni nyingi. Wakati ulikuwa ukikaa masaa mawili una feel homey, una feel comfortable, lakini nafika mahali robo saa unaanza kama vile unahangaika. Usimtafute mchawi, moyo wako. Moyo wako sasa umeshakugeuza. Kwa hiyo kila kitu kinachotoka hapa hakifai tena kwako. Umeelekea kwa nani? Unakuta una vitu Hapa ndio tunasema mishemishe. Nitatumia Kiswahili cha kisasa. Mishemishe zinakuwa nyingi. Sasa sijasema mishemishe tu msiwe nazo. Watu mwe nazo tu. Mimi nafundisha hapa, nataka kutoa, natoa, yani ndio neno nimeona nilitumia. Kila kitu ambacho kinakufanya unakimbia, kinakufanya hivi, kinafanya hivi. Sasa unaona mpaka sasa bwana ibada kila siku morning, mara morning glory, mara jioni ibada, mara nini. Saa ngapi tutafanya vitu vyetu? Moyo umekuelekeza hapa. Kwa hiyo yale ya huyu ambayo utakuta kwamba yale yote ambayo ndio unayakimbilia sasa, hiyo ndio unaona kwamba tena moyo ukishakudanganya ukaelekea hivi, kila kitu unachokiona cha huyu unaona kama vile kinaleta sura nzuri mbele yako, unaona kama vile kinaleta matumaini mbele yako, unaona kama vile kinaleta future nzuri mbele yako, unaona kama vile kinaleta kinaenda kukuinua, kinaenda kukujenga, kinaenda unaiona kwenye ndoto yako. Hata kama hujalala ukaota, unaona yani kulingana na vitu vinavyoenda, vinavyokwenda, kwa sababu moyo tayari umeshakudanganya. Kwa hiyo sasa unaona kwamba hii ndio sawa sawa. Huku unaona kama vile sasa hawa bwana nao sasa wamezidi, wasituchoshe kila siku kanisani, kila siku kanisani. Tutakula nini? Hawajui kwamba tuna familia, hawajui kwamba tunatakiwa kuishi, hawajui sijui na nini, hawajui sijui na nini. Yaani laumu zitaanzia hapo, lakini moyo ushakudanganya. Unamuona huyu hapa, utaendelea, utaendelea. Moyo huo huo uliokudanganya utatumia miguu yako vile vile, utakupeleka kusikostahili. Utatumia mikono yako, utakwenda kushika visivyostahili. Utatumia midomo yako, utatengeneza missions ambazo sio sahihi. Utatumia macho yako, utaona yale mambo ambayo ni mabaya, lakini kwa sababu ishapinduliwa moyo utayaona ni mazuri. Hata kitu mtu mwingine anaona kabisa hichi kinaenda kukuangamiza, lakini unaona kwamba ndio kiko sawa sawa. Sasa hiyo hata ushauri usikii, wala hutaki hata mtu akushauri. Tena ukiona kabisa kwamba huyu atanishauri niondoke hapo, anasema huyu noma, simwambii na nyamaza kimya kwa sababu atanitoa hapo, acha niende. Atakuja kuona tu kwamba ishakuwa ndio nitamuelezea. Hujajua kinachokusubiri hapo mbele ni nini. Moyo, macho yametazama huko, masikio ndo kabisa umefunga huko, hutaki kusikia kitu chochote. Wewe unasikia haya huku tu, mishemishe nyingi na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi na mambo mengi. Unakuja kushangaa, unafika mahali umekwisha, umeumia, na kile ambacho ulikuwa unakitegemea kimeisha. Kwa moyo ushafanya kazi yake, umemaliza. Kwa hiyo unakudanganya wewe kwanza, unakuharibu wewe kwanza, ndipo utoke sasa ndani yako kupeleka kwa watu wengine, na utakutumia wewe wewe, utakutumia wewe wewe kwenda. Kwa hiyo unabakia kuwa mtendakazi wake, unabakia katika kanda. Kwa hiyo tunauona huu moyo unavyoambiwa kwamba ni mdanganyifu, kwamba unakuwa mdanganyifu kwa jinsi gani. Sasa anaposema pale chini, na umebeba ugonjwa wa kifo, ugonjwa wa kufa. Unakuwa umebeba ugonjwa wa kufa kwa sababu moyo huu unakutenganisha na huyu ambaye ndio uzima wako. Kwa sababu Biblia inatuambia katika Warumi, hao waongozwao na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Hao waongozwao na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Alafu sasa ushangaa unakuta wewe umeokoka, Biblia unayo, andiko unalijua na unalisoma, lakini linapoteza maana kwako. Kwa nini? Moyo umegeuzwa, hauko tena. Moyo unakuwa umegeuzwa, haupo tena pale. Sasa unakataa mashauri ya huyu, hata ukisikia sauti ya upole anakuja, kwa sababu Roho Mtakatifu anaga mikiki mingi. Yeye anakuja na sauti ndogo sana ya upole, kama vile anasema na kama vile asemi. Hahitaji kukwambia yeye atakwambia tu kwamba unakwenda sio kuzuri. Sasa sauti umesikia ya huku imebeba force kubwa, unasema huku si ndio kuna Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba anakudisconnect na huyu. Akisha kukatiza kutoka huku, hauwezi tena kupokea uongozi wa huyu. Unabaki kujiongoza mwenyewe. Na sasa unajiongoza mwenyewe kupitia uongozi ule ambao sasa unakumiliki, unakutawala na kukuendesha, ambaye ni moyo wako sasa. Unakudrive sasa kupeleka kusikofaa. Tayari pepo ndio anaanza sasa, anachukua usukani. Si huyu amekosa kazi sasa. Pepo ndio anachukua usukani sasa wa kuuendesha huu moyo katika jinsi, maana Niseme moyo una kodi, unamchukua pepo kwa ajili ya kupeleka kule mahali ambapo kunatakiwa. So unajikuta kwamba matokeo yake, kwa sababu yaani kitendo cha wewe kugeuzwa tu tayari unabeba kifo ndani, kwa sababu hakuna njia utakayopita ikawa salama kwako, hata ukafanya nini, hakuna njia utakayopita ikawa salama kwako wakati umedisconnectiwa na huyo. Ukishaondolewa kwenye mikono ya Roho Mtakatifu, kifo kiko mbele yako, aidha cha kiroho ama cha kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hapo tumeelewa katika huo mstari huo. Sinifute tu sasa, si mko sawa? Naona jinsi ambavyo moyo unavyoweza kumharibu mtu. Umembeba moyo, lakini moyo huyo huyo anakuangamiza wewe uliyembeba. Lakini ili akuangamize inategemea moyo huo wewe uliukabidhi wapi. Haleluya. Inategemea moyo huo uliukabidhi wapi, yaani kwa maana moyo huo umekaa upande gani. Huyu ni mwanadamu, huyu moyo wake ndio huu, na huyu ni mwanadamu, moyo wake ndio huu. Sasa mimi ninapofanya maamuzi nikauruhusu moyo wangu ukakaa ama ukakaa upande huu, ukaelemea upande huu, ndipo pale moyo huo utafanya kazi ile ambayo nimeisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo, kwa sababu moyo ukiwa upande wa Roho Mtakatifu, kazi yake kubwa ni kushuhudia kweli ya Mungu ndani yangu. Amina. Na moyo unapokuwa upande wa shetani, kazi yake ni kushuhudia uovu ndani yangu. Yaani 100% kazi yake moyo ni kuhakikisha kwamba mimi nafsi yangu imechafuka, kwa sababu inapokea kutoka pale mahali nimeikabidhi. Inapolishwa ndio inanilisha mimi, na inapolishwa haitalishwa kitu chengine isipokuwa uovu kupitia chochote kile, kama nilivyosema uovu kwenye kinywa, kwenye mikono na kadhalika, lakini utalishwa, na inapolishwa inanilisha mimi. Sasa inalishwa ili inilishe mimi, na ikisha nilisha mimi ndio uovu unaendelea kushamiri ndani yangu. Na moyo unapokuwa nimeuweka, nimeukabidhi upande wa Roho Mtakatifu, nimeuruhusu, niseme kuruhusu ndio neno sahihi. Nikiwa nimeuruhusu ukakaa upande wa Roho Mtakatifu, kazi yake kubwa, Roho Mtakatifu atakuwa na ufidi, anaulisha moyo wangu ili moyo uweze kunilisha mimi. Kwa hiyo nitanawiri mimi kupitia ile kweli ambayo moyo wangu umekuwa ukilishwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maisha yangu mimi yatakuwa yanabadilika, matokeo yataonekana kwa nje kupitia tabia, mwenendo, matendo na mengineyo. Wacha matatu tu yatoshe. Na huku pia hali kadhalika. Umeona eh? Kwa hiyo nje yangu, nje watu wataona nini? Watayaona haya, ndio yataonekana. Kwa hiyo haya yataonekana kwa sababu ndio moyo ulikula. Hakuna kitu, yani hakuna usanii katika hili. Hakuna usanii katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kwamba eti naweza nikaficha, haiwezekani. Kile ambacho moyo umekula, udhihirisho wake unatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye maisha yangu halisia ya ulimwenguni huu. Kwa hiyo kama moyo wangu nimekuwa naulisha, nimeuruhusu ulisho kutoka kwenye ufalme huu wa shetani, tabia yangu itasema, mwenendo wangu utasema. Sihitaji kufunga na kuomba ndio nifahamu. Kuna vitu viwili vitatu tu nikishaviona, hata kimoja tu nikishakiona tayari najua moyo wa huyu mtu umekuwa kila chakula huku. Kwa hiyo unajua mtu huyu kama unamsaidia unaweza kumsaidia vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huhitaji kwenda kufunga na kuomba kusema kwamba nianze kujua kwamba sijui nini anasumbuliwa na kitu gani, mbona tabia zake ziko hivi. Hapana, alikula kutoka chemba hii.
Na kama alikula kutoka chemba hili, sasa kile ambacho kimejifunua, sasa wewe unaenda kutafuta mzizi wake. Sitashughulika na tabia, maana tabia ni matokeo, ni matunda. Nitaenda kushughulika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa tabia yangu itaonekana, mwenendo wangu utaonekana, jinsi nitakavyoonekana kwa nje itadhihirisha kwamba moyo unakula kutoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inategemea moyo nimeupe ama nimeulisha nini, nimeuruhusu ule nini ukae wapi, ili yale ambayo tumeyaona pale mwanzo yaweze kutokea kwa upande wa shetani, na aidha yaweze kutokea kwa mazuri kwa upande wa Mungu. Kwamba moyo umekaa upande upi? Kama umekaa upande wa Mungu, basi tutayaona hayo, na kama umekaa upande wa shetani, tutayaona hayo. Haleluya. Sasa kama moyo umekaa upande wa Mungu, kama moyo umekaa upande wa Mungu, Waefeso sura ya 3 mstari wa 17, hebu tusome hapo niweze kuelezea hichi. Kama moyo umekaa upande wa Mungu, 3 mstari wa 17 anasema, 17 mpaka 19, Kristo akae mioyoni mwenu, sorry, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Akae ndani yetu kwa imani, tukiwa na kwa imani, mkiwa na shina la upendo, shina la msingi katika upendo. Mstari wa 18, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, ili niweze kufanya nini? Kufahamu urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo. Niweze kufanya nini? Kuujua upendo wake Kristo, upendo wake Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Sasa moyo ambao umekula kutoka hapa ndio wenye uwezo wa kuishi kwa imani, ndio wenye uwezo wa kudumu katika shina hili la upendo, ndio wenye uwezo wa kufahamu mapana, urefu, kimo na kina cha Yesu, na pia kuujua upendo wa Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu vyote hivi vinatokana na chakula kinachotoka kwa huyu. Hauli kutoka kwa Roho Mtakatifu, hautaweza kuyajua mapana ya Kristo Yesu. Utamjua Kristo Yesu kwenye kile kiboksi ambacho ulifungiwa humo kwa jinsi ya kumjua, lakini sio katika mapana yake. Na chakula ambacho Roho Mtakatifu anaulisha moyo ni kila itwapo leo anamfunua Kristo Yesu katika sura mpya, sio katika sura moja. Na ugonjwa wa dini unatokana na hapo. Wengine anasema lazima ubatize kwa jina hili tu. Yesu ashamfungia kwenye, hawamjui katika mapana yake. Mwingine anasema sijui ni hivi tu, hawamjui katika urefu wake.
Mwingine anageuka anasema ni hivi tu, na akaanza dini yake na akaweka msisitizo na imani yake, mafundisho. Yaani hiyo ni imani yake, sio hii. Anakuwa na imani yake kwamba hiki, yani hicho ndicho ninacho. Tutakuja kujifunza hili somo la imani yetu katika Kristo Yesu. Ndio tutajifunza kuhusu imani ya Yesu Kristo ni gani. Kwa hiyo kila dini imesimama kwenye imani yake inayojua wao, na ndio maana kila dini inaona dini nyingine haijakamilika. Lakini ukila hapa utasimama kwenye imani hii, utaijua na utaifahamu na utaiishi. Hizo imani za watu wanazosimama nazo hazitakusumbua, kwa sababu utakuwa unaijua imani ya kweli ya Kristo Yesu. Unamjua katika mapana yake, unaujua upendo wake, unajua kina chake kwa kuzama ndani. Kwa maana chakula ambacho unachokula huku kinamfunua Kristo kwa kiwango ambacho kinapita ufahamu wa kibinadamu na akili ya kibinadamu, kwa sababu moyo umekula pale. Sasa ukiniambia moyo ambao haujala hapa, never, hauwezi kuijua imani ya Kristo Yesu ikasimama hapa. Na hapo ndio penye ugonjwa wa kanisa la leo. Linahangaika kwa sababu hawajajua imani. Wanaijua imani ya kutafutia blue band na mkate. Nina imani, nina imani Bwana atafanya. Nina imani kwa sababu gani? Natafuta pesa. Nina imani kwa sababu gani? Nataka nipe chakula. Nina imani kwa sababu gani? Nataka nipe kazi. Lakini msingi wa imani yako ni nini? Kama hauli kutoka hapa, kwa sababu ni sehemu mbili tu ambapo moyo unalishwaga. Moyo hauwezi kubaki hewani. Ni aidha utakula kutoka hapa ama utakula kutoka hapa. Ndio maana nikasema matokeo ndio yataeleza ulikuwa unakula wapi. Hauwezi kusema kwamba uli hapa wakati hauonekani huku. Ni aidha unakula hapa ama unakula pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafika mahali pa kujua, kumjua. Kwa mfano sasa tunatoa habari za tunaangalia sasa, kama nitoe tu mifano michache ya wale kina Yohana mitume wa Yesu. Unaona Paulo alivyokuwa anapewa mafunuo. Sasa tuko kwenye kitabu cha Warumi. Paulo alikuwa anapewa mafunuo. Anafika mahali kwenye Wakorinto, ile sura Wakorinto wa pili, ile sura ya 12, anasema ninamjua mtu mmoja. Anasema habari zake mwenyewe, lakini mtu wa rohoni. Kwa sababu mwili huu hauendagi mbinguni, hauendi mbingu ya tatu. Kwa hiyo alafu nishikilize. Moyo unaokula hapa. Sorry, moyo unaokula hapa. Haitajalisha atasema Bwana asifiwe ngapi kwa siku. Haitajalisha atajititimua kwa sura gani. Lakini ili mradi anakula hapa, hawezi vuka hii. Hawezi vuka hapa. Hawa malkia wa anga na majeshi yake ya mapepo wabaya hawawezi kumruhusu akapenya hapa, kwa sababu wanaopenya pale ni hawa wanaokula hapa, ndio wanaweza wakapenya wakafika hapa, wakayaona, wakayasikia, wakajifunza yale yaliyoko hapa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Hii hawa malkia huyu hawezi kukuruhusu ukavuka. Hawezi. Utaenda, unaweza ukamshinda huyu anayetawala hapa, mkuu wa giza. Maanake hapa kuna mkuu wa giza. Anashikaga fahamu za watu. Ndio anayetawala kwa ngome ya mila na desturi na mambo mengine mengi tu. Vitu vingi tu huko nisiende sasa hivi. Anasimama hapa. Mahali ambapo huwezi kupenya ni hapa na hapa. Huwezi kuishinda malango ya kuzimu. Lile kanisa ambalo Yesu alisema nalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu haitalizuia.
Huwezi penya. Yaani kupenya kwa maana kwamba tunasoma katika Biblia ya kwamba Yesu Kristo si kifo kilishindwa kumshika, mauti alishindwa kumshika, kaburi lilishindwa kumshika. Alivuka akapenya, akaenda kwenye malango yale, akaenda akawatoa watu waliokuwa wameshikiliwa kule kuzimu miaka elfu na maelfu na maelfu, wenye haki wakatolewa huku, akapenya akawatoa huku, akawaleta huku duniani, wakapaa wakavuka hapa, wakapaa wakaingia hapa. Kwa nini? Kwa sababu kabla Yesu hajakufa, hajatukomboa, hawa watu pamoja na kwamba walikuwa ni wenye haki, hawakupata ruhusa ya kupenya hapa, kwa sababu hati yetu ya mamlaka ya kuishi ya uzima wa milele ilikuwa imeshikiliwa hapa chini kwenye malango, na hakuna mtu alikuwa anaweza kwenda kule kuichukua. Ibrahim baba yetu wa imani alikuwa hakuweza kuchukua, hakuna mtu aliyeweza kuchukua. Kwa hiyo sasa Yesu ndio alivuka, alishuka, akayashinda malango ya kuzimu. Sasa ukisikia kwamba mtu anasema nashuka kuzimu, unashuka kwa damu ya Yesu. Unaenda unasema naenda kutoa nafsi za watu zilizofungiwa kabatini pale. Kuna watu wanaotembea duniani lakini nafsi zao zimefungiwa kule chini kwenye malango. Kila kitu chao, fahamu zao, akili zao, kila kitu kimefungiwa kule. Lakini wao wako hapa duniani wanaishi. Sasa hao watu ndio wale ambao tunasema kwamba wanahitaji ukombozi. Inategemea ni nini? Lakini sasa anapokuwa amefungiwa hapa sasa, wewe unalishwa kutoka hapa. Huyu ni mfungwa kwenye ufalme huu, waweza kwenda kumtoa? Si nyote mko jela, nyote wawili, isipokuwa tu mmoja yuko jela ya ndani na huyo uko jela ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ni mfungwa, unakosa haki ya kuweza kwenda kumtoa yule pale. Sasa anayeweza kwenda kumtoa pale ni huyu ambaye ameijua imani ya Kristo Yesu ni ipi inayopenya malango. Amejua kusimama kwenye lile shina la upendo ambaye ni Kristo Yesu. Aya, ameifahamu upana wa Kristo, urefu, kimo na kina, kwa maana ameujua uweza ulioko ndani yake Kristo. Kwa sababu ili Kristo aweze kutenda kwako, ya kupasa ujue uweza wake. Yaani amebeba Kristo Yesu ana uwezo gani wa kunifanya mimi nikawa ama nikatoka hapa. Nikiujua ule uweza wake ndio unaachiliwa, unakuja kunitoa. Sasa wakati mimi sijui, ina maana kuna mwingine inabidi asimame mahali palipobomoka, ndio sasa mimi niweze kuachiliwa, kwa sababu mimi si mfungwa sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tunaona kwamba Paulo, nimechora hizi kwanza, nataka kuzungumza habari za Paulo. Paulo anasema katika Wakorintho wa pili sura ya 12 kwamba alitoka hapa akapenya hapa akaingia huku, akaona vitu ambavyo hawezi kuvitamka kwa maneno ya kinywa chake, vitu ambavyo havielezeki katika namna ya kibinadamu. Akaenda kule akaviona, na alivyoviona ndio maana unamuona nani huyu? Paulo, ukiangalia utendaji wake wa kazi, alafu ukauangalia utendaji wa Petro wa kazi. Petro alikuwa na Yesu hapa duniani, lakini wakati huu alikuwa na Yesu, alikuwa Yesu kama mwanadamu, akiwa ndio amekuja kuhukumu dhambi. Kwa hiyo walitembea wakala pamoja, wakafanya nini? Sawa. Lakini Paulo moja kwa moja alivyokamatwa na Yesu Kristo njiani, kwanza Yesu Kristo alimtokea kwa jinsi ambavyo hakuweza kutambua ni kwa jinsi gani. Ilikuwa ni kitu kipya kwake. Hilo moja tu likawa la mshangao, linampa yeye kujiuliza ni nani huyu? Hakika huyu ni Bwana. La pili, alipochukuliwa sasa na kwanza akapigwa ule upofu, alafu akachukuliwa akapelekwa katika mbingu ya tatu, akaenda kupewa na kuelekezwa na kuambiwa na kuonyeshwa yale ambayo alipaswa kuyaona. Kwa hiyo pale ndipo alipofunguka macho, akaona kwamba ala, mimi nilikuwa natumika naenda kuwaua watu ambao kumbe hapo ndipo palipobeba uzima. Na ndio kile ambacho unaweza ukamwona Paulo, utendaji wake ulikuwa kama ana kichaa fulani baridi, kwamba alikuwa anafanya vitu ambavyo sio mtu mwenye akili ya sawa sawa. Kwa hiyo mtu ukishaweza kupenya ukavuka hapa, maana hapa ndio hapa hata maombi yanayotoka huku yanazuiliwaga. Sasa Danieli alizuiliwa, yanazuiliwaga hapa. Kwa hiyo kuna watu tunaomba, tunafunga, tunaomba, lakini vinavyoachiliwa havivuki hapa, haviji hapa. Ama tunavyoomba vinaishia hapa, haviendi hapa.
Na kuna wale kwa wanaokwenda kuchukua hizo ndunga zao kwa wanashuka huku kuchukua. Wakishuka huku kuchukua, wanaposababisha sasa kama ni uponyaji ni nini wanachofanya, nguvu yao inatoka kwenye anga hili. Haitoki huku chini sasa, inatoka kwenye anga hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi hapa nazungumza, mimi ninayekula hapa napashwa nivuke hii mbingu ya pili, niingie mbingu ya tatu, niishi hii mbingu ya tatu nikiwa hapa duniani. Na nitaweza kufanya hivyo wakati ninapokula chakula cha huyu, kwa sababu huyu ndio kazi alionayo. Huyu anaweza akakuingiza kule, alafu tumeshatosheka, tuende zetu sasa duniani tukakae. Twende leo nikuchukue tena ukatembee. Anakupeleka. Turudi. Anakurudisha. Yaani yeye ndo anafanya hiyo kazi. Sasa kama wewe umekosa ushirika na huyu, hakuna mahali tutaenda. Ndio maana tunabakia kuwa waokovu wa hapa duniani. Tunabakia hapa na tabia hizi zote za mwilini, tunakula kutoka kwa huyu tukitaja jina la wokovu, kwa sababu kila kitu ambacho hakifai kitakuwa ndani yetu, na ndicho ambacho kilichoko sasa hivi. Kwa sababu ninapokula kutoka hapa, kitu cha hapa hakituwezi, huyu hawezi kukiruhusu kikakaa huku. Lazima atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba kile kitu kimeondoka, kwa sababu anahitaji nafasi yake ndani yako. Sasa wakati unapokuwa umemruhusu yeye, atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba yale uliyokwenda kubeba huku yaondoke yote. Alafu kisha ndio sasa yeye aingie atawale, ndio sasa aanze kutengeneza na kupeleka kama ni wapi, kama ni jinsi gani na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mtu ambaye moyo wake umekula ama unakula kutoka pale ni mtu ambaye siku hadi siku, na hiyo ndio safari ya wokovu sasa, kitu ambacho nafikiri wengi tumeshindwa kuelewa. Hasa unakuta kwamba tunaokoka leo, alafu kisha tunaenda naokoka leo, nimekutwa hapa, alafu naanza kupanda. Mshaona hizi chati zinatengenezwaga hivi, napanda kiroho nafika hapa, alafu dum narudi hapa. Wakati mwingine napanda nafika hapa, najikuta dum nimerudi hapa. Nashindwa tena kupanda, nafika hapa, najikuta dum nimerudi hapa. Siku zinavyozidi kwenda naendelea kushuka, mwishowe nabaki hapa, lakini nasema nimeokoka. Sasa hapa naenda wapi? Lakini kuna wakati nilipanda ikafika juu. Ila sasa siku zinazozidi kuendelea katika maisha yangu, kwa sababu naendelea kula kutoka huku, nguvu za kupanda kiroho zinakosekana kwangu, na kwa siwezi kupanda kiroho. Kwa hiyo nafika mahali nitajititimua, we nitaenda tena, nafika mahali naona ui, mbona hapa pamezidi sana, sipawezi. Nashangaa ting, nisharudi huku chini. Unajititimua tena huyo, unaenda unakuta ting, usharudi chini. Sasa huo ndio wokovu ambao tulio nao leo. Hatuendi, maana wokovu maana yake natakiwa ninapotoka hapa nikianza kupanda napanda, na hata kama nitafika mahali labda nikawa nimetetereka, labda nilipata kitu kikanikafirisha, hii ndio level ambayo nilikutwa nayo. Hata nikishuka sipashwi kugusa hapa. Sio kama mtu ananielewa. Nikishuka wacha nibaki hapa juu juu. Natetereka, natetereka, shetani ananiteteresha, mwisho anasema hapana, nagundua napanda. Unakuja tena unapanda. Unakuja unapanda, unaenda ugusi, usirudi chini ukagusa hapa. Lakini leo mtu anapookoka anaanza kupanda vizuri na anajikuta anaenda vizuri, lakini siku zinavyozidi kwenda katika maisha yake ndivyo anavyoendelea kupoteza ile nguvu ya kupanda. Mtu anafika mahali anakuwa mwokovu wa mazoea. Kwa hiyo sasa kila kitu kwake kinakuwa cha kawaida, kwa sababu sasa haya yote ambayo yanatoka huku yaliyojaa ndani ya moyo wake anayahalalisha na anayaona ni ya kawaida. Alafu huyo huyo mtu anasema ameokoka, anashangaa, mbona sasa unajifanya uko kiroho sana? Unajifanya uko kiroho sana. Hiyo ndio tabia ya huku. Ndio hii tabia inatakiwa ionekane kwako. Kwa wewe unatakiwa uwe hivi. Huyu anajifanya kila siku Yesu, Yesu, kila siku anasema Yesu, Yesu. Kwani sisi hatumjui Yesu? Ndivyo ulivyotakiwa uwe unamtaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ndio tabia za watu wa huku. Sasa wewe unayetafuta hiyo excuse kwamba hutaki kusikia Yesu, unataka kumsikia nani sasa? Wewe unataka kusikia akitajwa nani?
Zaidi ya kutaja Yesu kuna mwingine wa kutaja zaidi ya shetani. Zaidi ya kuongea maneno ya Yesu kuna maneno mengine ya kuongea zaidi yasiyofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachana na mambo ya kuzungumza habari ya kazi. Hizo ni ajenda ambazo zinahusu maisha ambayo Bwana ametupanda tuishi. Kwamba labda ni kazi, ni masuala ya kazi, huko niko ofisini nafanya kazi, ama niko kwenye biashara, katika kuuza lazima nitasema na mtu. Katika ile biashara ninayofanya ambaye Mungu amenipanda ndio niko hapo, ndio napata riziki yangu. Sizungumzii hiyo. Nazungumzia unapokuwepo katika maisha yako. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba hii ni shida kubwa sana ambayo tuko nayo leo. Sasa mtu ambaye amekula kutoka pale kwa Roho Mtakatifu atamfahamu Yesu katika mapana, marefu, kimo na kina, na ataweza kufika mbali. Yani atapanda, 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 kwa sababu katika kupanda kwake unalinda usishuke pale chini. Kwa maana kwamba unapokuwa sasa kwenye mfumo huu, ina maana huyu yuko kazini, si unakula kutoka kwake, kwamba anapoona unashuka hawezi kuruhusu ukafika hapa. Huyu anayeshuka mpaka akagonga hapa, Roho Mtakatifu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba akishagonga hapo chini ndio akapata ufahamu kwamba nimegonga chini, ndio akafanya kazi ya kuita kwamba mimi hapa nishaanguka. Na sasa hiyo anapoona hivyo na kupigika, ashapigika na hasara ashapata. Yaani kipigo amekipata, hasara amepata, uharibifu umeonekana. Ndio anaanza sasa kumtafuta Roho Mtakatifu kwa wapi? Yesu nisaidie, Yesu nakuita nisaidie, Yesu nakuita nisaidie. Lakini hapa Roho Mtakatifu anakuona unaposhuka, anakuja shwa, anazuia usishuke hapa chini. Anasema na wewe hapo umeharibu, tengeneza kabla hujashuka pale chini. Maana kushuka chini ina maana kwamba shetani umeshampa nafasi, yeye ndo anakupokea pale chini. Haya, njoo, njoo, shuka, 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 da, na kudakia pale. Sasa Roho Mtakatifu anazuia ili usije ukadakwa na adui shetani. Haleluya. Jamani, kwenye moyo tuondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mengi sana ya kufanya kwenye moyo kwa sababu moyo ni kiini. Lakini nafikiri mpaka hapo leo nimeona niainishe kwa namna hiyo ili nisiendelee kuvitaja taja taja vitu. Lakini kwa maana nyingine ni kwamba mbali na kuangalia moyo kuwa ni mdanganyifu, Biblia inatuambia katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 kwamba heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, kwa sababu wenye moyo safi hao watamuona Bwana. Wenye moyo safi watamuona Bwana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, andika, sitasoma. Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Bwana. Na watamuona Bwana kwa sababu ukienda kwenye Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza nimeandika ni katika lipi Mungu wangu? Ni watu ambao wamebeba upendo wa kweli ndani yao. Amina. Kwamba nitamuona Bwana kwa sababu nimebeba upendo wa kweli ndani yangu. Nimebeba upendo wa kweli ndani yangu. Upendo wa kweli ambaye nimeubeba ndani yangu ni huu ambaye niliofundishwa huku. Upendo wa agape usiokuwa na kuhesabu mabaya, usiokuwa na hivyo makorokoro mengi. Kwa hiyo nakuwa na ubeba ule upendo sasa wa Mungu, kwa sababu nakuwa nimefundishwa upendo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naweza kuubeba ndani yangu alafu nikauambukiza kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio upendo wa unafiki ambaye tuliojaa nao sisi tuliookoka leo. Haleluya. Alafu nakuwa mtu niliyebeba dhamiri njema. Dhamiri yangu ndani inatakiwa iwe njema. Yaani hicho ndio kitu ambacho kama kuna kitu mtu uliokoka unatakiwa kukitunza ni dhamiri yako. Dhamiri yako lazima uhakikishe kwamba haibebi hukumu juu yako wewe. Dhamira yako hakikisha kwamba inapofika mahali hata ukajikuta umekosea, dhamiri yako ianze kwanza kukuhukumu wewe kabla haijatoka nje. Kwa maana kwamba kabla Roho Mtakatifu hajaingilia kati, dhamiri yako tu yenyewe pale pale ikusute kwamba hapa jamaa, hapa kwa kweli nimekosea, hapa nimekosea. Kwa hiyo unatengeneza kabla Roho wa Mungu hata hajasema. Kwa hiyo ile dhamira yako inatakiwa iwe safi, ndipo tuweze kumuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lingine pia natakiwe niwe na mtu wa imani isiyo na unafiki. Natakiwe niwe mtu wa imani isiyo na unafiki, ndio niweze kumuona Bwana, kwamba moyo huu ambao ni moyo ulio safi ama moyo ulio mweupe ambao unaniwezesha mimi kusimama mbele za Bwana ni moyo uliobeba upendo wa kweli, Ni moyo uliobeba dhamira njema na ni moyo uliobeba imani isiyo ya unafiki. Kwa hiyo ninapokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, anapotafuta kuona, anapopenya katika moyo wangu, tuliangalia jana kwamba yeye anapenya kwenye moyo kwanza. Anapopenya kwenye moyo wangu hakuti kwazo lolote, hakuti kipingamizi chochote. Kwa hiyo unakuta sasa ndo napata kibali sasa kujimwaga pale mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natakiwa sana kuchunguza dhamira yangu inasema nini juu yangu mimi mwenyewe. Je, kuna kitu ambacho unajua wakati mwingine ile nasema kwamba tunajibaraguza. Hicho Kiswahili mnakielewa kweli? Nikisema kubaraguza mnaelewa ni nini? Najibaraguza, najifanya kama vile sio mbaya, lakini ndani nasikia kabisa, naona kabisa nahukumiwa. Lakini mimi najipitisha pitisha hapo juu juu. Sasa ndio maana siku zote wanasema kwamba katika ulimwengu wa roho hakuna hewa. Nifikiri kwamba nitakapokuwa najibaraguza hivyo basi itapotelea huko hewani, haitapotea. Sasa itakapofika mahali mimi niliyookoka nikatambua ya kwamba hakuna hewa na kila kitu, hata kile ambacho sijakitamka kiko ndani ya dhamira. Kile kitu ambacho kiko ndani kitaenda kutoa hesabu, nitaenda kukitolea hesabu. Ina maana kwamba nitahakikisha, yani kama kuna kitu natakiwa kupigana nacho ni kuhakikisha dhamira yangu inanishuhudia wema. Inanishuhudia wema. Nikiona kabisa kwamba hapa, alafu ukishajenga hiyo tabia, siku zote wanasemaga mimi nikifundisha, ukishajenga hiyo tabia inaanza kufanya kazi ya automatic. Kwamba inaanza kufanya kazi ya automatic, kwamba inakuwa imeshazoea kwa sababu umeitune, inakuwa imeshazoea hali fulani ya kwamba mimi sijazoeshwa haya, mbona sasa kimekaa sana humu ndani. Unaanza kukosa amani. Wewe mwenyewe unaanza kukosa amani juu ya kitu fulani. Sasa mimi huwa nakosa amani mpaka yani hata nikikaa hivi naona kama kuna kitu hakiko sawa. Lakini nikitafuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama kila kitu kiko sawa. Lakini nakuta ndani yangu kumbe kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo kinaanza kinanikosesha raha, kinavuruga system nzima ya utendaji katika mwili wangu na nafsi yangu. Kwa hiyo inabidi sasa mpaka nikitafute nione ni nini. Sasa hata kama kilikuwa ni kitu ambacho nimekifanya ambacho sasa nasema sasa naanzia wapi kwenda kuomba msamaha? Naanzia wapi jamani? Huyu mtu atalionaje? Kwa sababu tunajifunza kuwa na dhamiri njema mbele zake Bwana ili tuweze kusimama pale kwenye mlima wake mtakatifu. Naanza sasa kujikusanya kusema, je, ni kwa ajili ya watu wanione ama dhamiri njema yangu mbele za Mungu ndio nataka iwe njema? Hivi nikidondoka hapa nikifa sasa hivi, hichi kitu ambacho kinanishikilia, je, kinastahili mimi kunipeleka jehanamu? Alafu nakiona kwamba ni cha upuuzi na ni cha kijinga na ambacho potelea mbali. Kama ni msamaha, jamani, nilikosea hapa, naomba unisamehe. Alafu nasikia sasa hiyo nasikia kama vile kuna kitu kimeondoka ndani, yo kimeenda, na kuwa na amani. Sasa tuliookoka twajifanya kujifanya ile kwamba nionekane mimi sijafanya makosa, mimi hakuna makosa hapa. Lakini sikiliza nikueleze, dhamira ndio itaenda kusimama kama shahidi. Itayatoa yote yale ambayo ilikuwa ikikusuta nayo siku hiyo. Na siku hiyo sasa ndio kila mmoja ataona kama ni mimi ulinifanyia, kama ni wewe nilikufanyia. Siku hiyo ndio watu watatafuta ardhi ipasuke, na hakuna ardhi itakayopasuka pale. Watatafuta mahali pa kujificha, hakuna mahali pa kujificha. Maana kila kitu kitakuwa kimewekwa hapa. Sasa kwa nini nisitengeneze sasa hivi na wewe mtu mmoja tu ambaye nakuona, kuliko niende umati mzima ulimwengu unaniona? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikifika mahali hapo namuona Yesu ndo anayestahili na natakiwa niende kwake nikiwa na dhamira njema. Kwa hiyo mimi wala siangalii mtu na sina shida na mtu. Ninachoangalia ni kwamba ni kitu gani ambacho kitanifanya mimi niweze kusimama mbele ya Bwana bila hatia mbele zake. Kwa hiyo chochote ambacho nakiona kinaniletea hatia, nitatafuta namna ya kutengeneza. Kama ni kwa ajili ya kuomba rehema kwake, nitamwambia Bwana unisamehe, naomba unitakase, naomba unitengeneze. Hakuna sababu ya kutengeneza kiburi ambacho hakina mahali kinanipeleka. Hakuna mahali ya kutengeneza kiburi ambacho kinaenda kuniangamiza mimi mwenyewe. Yote haya yanatokana na nini? Moyo. Moyo ndio unaonitengeneza vile. Maana moyo unasema kwamba unanipelekaje huko mimi nikafanya nini? Siendi. Kwa hiyo kiburi kinabakia. Kwa sababu kiburi huwezi kukiona, kinakaa kule ndani. Kwa hiyo sasa ile hali mwisho wa kwisha najikuta kwamba naangamia bila mimi kujua. Lakini ni vizuri kuhakikisha kwamba tunataka kupanda kusimama, maana kwenye hicho kipengele nataka kusimama kwenye mlima ulio mtakatifu wa Mungu Baba, na hakikisha kwamba moyo wangu uko safi na umebeba upendo wa kweli usio na unafiki, usiokuwa na hila. Na siwezi kukwambia, ndio maana mimi hata ukinikosea mimi nitakwambia. Lazima hiki mimi sikukipenda na sipendi, naomba usinifanyie, naomba usifanye.
Natafuta nini? Nimebeba upendo wa kweli. Siwezi kuja kucheka na wewe wakati naona kabisa kwamba nina neno na wewe ama una neno na mimi. Na nikiona mimi sina neno na wewe, ni wewe ndio una neno na mimi, basi mimi nitakaa pembeni ili nisiendelee kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nabaki na kushangaa wewe ambaye usiyeweza kutambua kwamba kuna kitu ambacho ni kibaya ambacho umebeba ndani yako. Sasa hayo ni matatizo ambayo sisi wanadamu tunabeba, lakini tukiwa tumesababishiwa na moyo. Moyo unanifikisha mahali ndio unasema kwamba unakuwa ni mdanganyifu sana kuliko vitu vyote. Tafuta kitu gani kinaweza kikakuangamiza wewe, ni moyo. Hakuna kitu kinachoweza kumwangamiza mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, kwamba hakuna kitu kinachoweza kukuingiza jehanamu isipokuwa moyo wako ndio utakupeleka. Kwa nini? Kwa sababu mpaka ukafikia mahali pa kuyafanya yale sikustahili kuyafanya, niliufuata moyo. Amen. Niliufuata moyo. Ama nilishupaza shingo kwa moyo. Lakini mpaka nishupaze shingo, moyo unakuwa uko upande huu. Kwa hiyo unaponikatalia mimi nang'ang'ana na kwa hiyo mimi naukokota, twende bwana, twende. Huko ndio kunafaa, twende. Moyo unakataa. Pale najikuta sina amani. Naona kwamba nataka kwenda huko lakini nasikia sina amani. Nimekaa mahali naona sina amani lakini najilazimisha kukaa. Niko na watu lakini sina amani nao lakini najilazimisha kukaa. Unalazimisha moyo ufanye yale ambayo hayafai. Sasa moyo huu ukisha ugeuza wewe ukageukia pale, utakushinda kurudisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakushinda kurudisha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu hivyo vitatu viko vingi, lakini nimeona hivi vitatu vinaweza vikatusaidia: upendo wa kweli, dhamiri njema na imani isiyo na unafiki, ambayo katika maisha yetu sisi ambayo tuliookoka twapaswa kuyaangalia hayo. Natakiwa nijisachi mimi sasa ndani ya moyo wangu, mimi nikoje? Moyo wangu unanishuhudia nini? Nina amani, maana Biblia ina amani na watu wote, nina amani na kila kitu. Yaani niyatengeneza mazingira yangu katika hali zote, katika mazingira yote, mahali popote na kwa kila mtu. Moyo wangu nihakikisha kwamba umebeba amani. Tena sio amani kwa sababu ni amani, amani ya Kristo iwe imebebwa ndani. Sababu Biblia inasema kwenye Waebrania sura 12 mstari wa 14 kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Sasa utakatifu ni pale mahali ambapo moyo nitauruhusu ukae hapo. Amani ni pale mahali ambapo mimi sitaushurutisha moyo wangu uweze kuwaza na kuyaona mabaya ama kutenda mabaya kwa ajili ya watu wengine. Moyo umeamua kutulia pale na mimi nitakaa pale. Sitaushurutisha kuupeleka ninakotakiwa kwenda, ninakotaka mimi kwenda. Kwa hiyo sasa pale nakuwa Biblia inasema kwamba mkitafuteni hiyo amani, kwa sababu inatafutwa. Haipo, unaitengeneza wewe iweze kuwepo. Unaigharamia kwa kulazimisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba hakifai kwako kiweze kufaa, kwa maana unalazimisha kwamba ukae, yani unafanya maamuzi. Kwa hiyo unabeba ile gharama ya kwamba mimi nimeamua sasa nitakaa hapa. Kwa hiyo nalipa hiyo gharama, alafu naitengeneza amani yangu sasa. Kwa hiyo nitajikuta na lakini mwisho nitaanza kusikia amani, nitaanza kusikia amani na kila kitu kitakaa vizuri. Alafu naambiwa na huo utakatifu ambao hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Sasa kama Biblia inaniambia siwezi kumuona Mungu bila kuwa na utakatifu, hivi mimi ninapoishi kwenye dhambi nategemea naenda, alafu nasema naenda mbinguni. Si ni moyo unanidanganya huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moyo unanidanganya kwamba naenda mahali ambapo siendi. Na huo moyo umedanganya watu wengi sana ambao hata walioondoka hapa duniani wengine umewadanganya wakiwa hapa duniani kwamba hii ni sahihi. Hii ndio sahihi. Sasa wengine wakajikuta mahali ambapo sipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tuweze kuiangalia haya. Naamini umeandika haya mambo matatu, ndio sasa nitakuacha naye ili uweze kwenda kuyafanyia kazi wewe mwenyewe na kuyaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wow. Tutaomba pia kwa ajili ya haya mambo matatu ili tuweze kuvuka hapo ili tuingie katika hatua nyingine kesho tutakapoingia. Mungu atusaidie tu hicho kipande kilichobaki basi tuweze kumalizia kesho. Kumalizia kesho nitamalizia Jumapili. Neema Mungu itoshe. Kwa hiyo ukiangalia unaona nataka uiangalie ile gharama ambayo unatakiwa uilipe kwa ajili ya moyo, kwa sababu nikupe mfano wa wale wanaolima, wanaochimba madini. Wale watu wanakuwa wamelipa gharama. Na gharama ambayo wanakuwa wameilipa ni kubwa sana, kwa sababu wana kitu, wana hazina wanaenda kuitafuta mahali pale. Na ambapo sasa ni wanadamu sisi unaona kwamba mtu ameweka thamani ya pesa kuwa kubwa kuliko thamani ya moyo wake. Kwamba mtu huyu ukimwambia kwamba kuna mawe pale lakini gharama yake bwana utumbukie kule ndani, Atasema nielekeze tu, mimi nitaenda tu. Nitaenda tu kwa sababu nina shida ya hela. Nitaenda. Nikipona sawa, na nikifia kule basi naishia hapo. Lakini mtu huyu mwambie lipa gharama ya kutengeneza moyo wako, ni ngumu kwake. Lakini hebu leo tumwambie Roho Mtakatifu atusaidie, kwa sababu mimi najua kuna gharama na kuna ugumu. Atusaidie kwamba tuweze kuiruhusu mioyo yetu iweze kukaa na kula kutoka kwa Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu atusaidie kuweza kusimamisha mioyo yetu na kuiondoa mahali ambapo imekuwa ikitudanganya. Kwa hiyo kilicho moyoni mwangu kimebeba haki na hukumu, nilisema jana, kimebeba haki na hukumu yangu. Kwa hiyo mimi kama mimi natakiwa nihakikishe kwamba nagharamia moyo wangu usibebe hukumu, nagharamia moyo wangu ubebe haki. Kwa hiyo ni gharama ambayo natakiwa kuilipa mimi kwa kuhakikisha kwamba kile ambacho naona kwamba moyo wangu unanipeleka astray, unanipeleka mahali ambapo sipo, nahakikisha kwamba naupindua ule moyo. Nasema no, hii hapana, sio sawa sawa. Nalazimisha kufanya kile ambacho ni sahihi. Kwa hiyo baadaye moyo utakuja utazoea na utajikuta kwamba inakuwa sehemu ya maisha yako. Amen. Kutenda wema inakuwa sehemu ya maisha yako. Kumpenda Mungu inakuwa sehemu ya maisha yako. Kumsikiliza Roho Mtakatifu inabakia kuwa sehemu ya maisha yako. Unajikuta kukuruka kala ambazo ulikuwa unakimbia nazo zinaondoka. Unaanza kutengenezewa utulivu kwa sababu Roho Mtakatifu anaona kabisa kwamba sasa umefanya maamuzi. Kwa hiyo ndio anakusaidia sasa ili uweze kukaa vizuri pale. Lakini lazima uilipe gharama wewe ya maamuzi. Hakuna mtu, Roho Mtakatifu hawezi kuja kukutengenezea hayo, ni wewe unatakiwa, ni mimi natakiwa. Ambaye leo sasa ndio natamani tuingie kwenye maombi hayo mafupi ili tuweze kuomba kuhusu hilo.